Mafanikio yetu yamewekwa katika uwezo wa Biblia. Kwa kiwango tutakachomjua Mungu na kujitoa kumtafuta Mungu, hapo ndipo penye mafanikio yetu. Daudi anasema nilikuwa kijana, nilikuwa mtoto, lakini sasa ni mzee. Sijawahi ona mwenye haki ameachwa, wala uzao wake ukiomba chakula. Kwa nini? Mungu ni utoshelevu wetu. Yale unayoyasumbukia mpaka yanakufanya uondoke kwa Mungu, mpaka unajikuta umeibiwa vya kiungu, yako katika uwezo wa Mungu. Ni nguvu yako ya kiroho itakayokufanya ukachukue yale mafanikio, itakayokufanya ukapate yale unayoyatafuta. Na kwa sababu watu hawataki mafanikio kwa njia ya kiungu, au hawaelewi ya kwamba mafanikio yote yanatoka kwa Mungu, ndio maana kuna mahangaiko mengi duniani. Mchungaji anaanza vizuri akiwa na nguvu za Mungu, akiwa amewekezewa vitu vya kiroho kutoka juu, lakini anapoendelea ghafla anaanza kutamani hela, anaangalia hivi wengine wanafanyaje ili wafanikiwe kuwa na washirika wengi, wengine wanafanyaje ili wapate sadaka, anajikuta ameangukia katika imani potofu. Sio makosa yao, ni ile roho ambayo imeandikwa katika Biblia. Siku za mwisho watu watapenda pesa kuliko kumpenda Mungu. Ni maandiko yanatimia, na ndio maana tumeambiwa mwenye kudhulumu azidi kuzulumu. Kuna ujira, kuna ujira kwa sababu ya dhambi na uovu. Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu. Andiko hili liko wazi bayana, lakini ninahuzunika kwa jinsi gani watu hawajali kuacha dhambi. Nilikuwa nikifundisha ni kitu gani kitakachokufanya uikwepe jehanamu. Jamani, jehanamu sio mahali pazuri. Jehanamu sio mahali pa kwenda. Jehanamu ni mahali pa mateso ya milele na milele yasiyo na mwisho. Lakini watu hawahangaiki, nifanye nini niikwepe jehanamu? Na njia pekee ya kuikwepa jehanamu ni lazima tuache uovu. Tuache uovu. Hakuna dhambi ndogo itakayoturuhusu kuingia mbinguni. Dhambi ndogo. Biblia inasema na waongo wote. Sema na waongo wote. Si watu wanasema eti kuna uongo mtakatifu. Eti kuna uongo mtakatifu. Biblia inasema na waongo wote. Lakini unaweza ukaona jinsi ambavyo watu hata hawapambani waache uongo. Unajua uongo, baba yao anaitwa Shetani na Ibilisi. Baba yao Shetani ni baba wa waongo. Na Biblia inazungumza habari ya silaha, kuvaa silaha ili tushinde hii vita ya kiroho, ili tushinde dhambi, uovu na anasa zote za dunia hii, ni lazima tuvae silaha. Sema tuvae silaha. Na silaha ya kwanza ni kweli, kweli, kweli. Sema kweli mara tatu.
Kweli, kweli, kweli.
Hii ndio silaha ya kwanza. Kama huna hii silaha, jamani, jehanamu inakuhusu. Ninasikitika kusema kama huna hii silaha, jehanamu inakuhusu. Na bahati mbaya Mungu Hahongeki. Hahongeki. Kama amekataa tangu mwanzo, akasema siku ile watakuja, watasema tulikuwa wachungaji, tulikuwa wainjilisti, tulikuwa walimu, sijui tulikuwa nani, tulikemea pepo, na atasema ondokeni kwangu ninyi nyote mnaofanya uovu. Maana yake Mungu hahongeki. Kama kuna kitu cha thamani katika maisha ya kanisa, sio huduma, kipaumbele ni huduma. Pasipo utakatifu ni kujidanganya na kujipotezea muda. Biblia inasema wale makuhani na waimbaji na wapiga nini na wanani waliposikizisha sauti moja mbele za Mungu, Mungu alishuka. Mungu alishuka. Lakini Biblia inasema walikuwa wamejitakasa sana sana. Yaani walikuwa wameosha, wamesafishwa na ule uovu na mawazo mabaya yote yalikuwa yameondoka, na waliposimama mbele za Mungu walikuwa kama mtu mmoja. Mungu alishuka. Leo hii hatumuoni Mungu makanisani. Yaani hata ile asema Bwana wa majeshi imepotea. Kwa nini? Kwa nini? Na unabii ni kati ya zile karama tano. Karama tisa, sorry. Katika karama tisa, unabii, tafsiri za lugha ni karama ambazo zinatakiwa zifanye kazi makanisa. Kwa nini? Kanisa limejichanganya. Hata leo ningesimama nikasema asema Bwana wa majeshi, hakuna watu watakaoniamini. Kidogo watasema ni Mungu. Au wengine wakasema ni akili zake. Ndio maana kuko kimya ndani ya kanisa. Kwa nini? Biblia inasema waondoeni wabaya katikati yenu. Zamani tulitenga wachungaji, siku hizi mnatenga. Siku hizi mnatenga. Sio sana. Yaani leo ukija makanisani, tena makanisa ya kiroho, wachungaji mnisamehe, una nafasi. Mungu amekubariki, unazo noti, hata ungekuwa na uovu kiasi gani utakumbatiwa. Imefika mahali wahubiri wanatafuta watu wa kuwaombea. Ukija mbele zake unahitaji msaada wa kufunguliwa choka mbaya, anapiga pa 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 pa, anaambia nenda. Tena saa nyingine ukija mara ya pili anakukemea kabisa. Sio kwamba kila siku nitakuwa nawaombea, unatakiwa usimame mwenyewe. Kifungo kikisha kaza kinaombewa siku moja. Nani aliyekuambia vifungo vimekaza vinaombewa siku moja vitoke? Lakini ukija huko vizuri utaacha shukrani ya bahasha hapo. Mpaka na jasho litakuwa. Jamani, sio hapa, ni kule. Ni kule kwetu.
Dar es Salaam sio Arusha.
Kule, sio. Mungu akubariki. Jamani, kumbe hata wachungaji tunakumbukwa. Nilifikiri ni waimbaji tu ambao wanagusaga watu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo zile injili za mihemko, zile injili za kutabiriana, kupetiwa petiwa na dhambi zako ndio zimejaa makanisa. Watumishi wa Mungu, tunapeleka wapi kanisa la Bwana? Tunalipeleka wapi kanisa la Bwana? Kila mtu atalipwa. Mungu amekuita ufanye nini? Amekuita ufanye nini? Eti wachungaji, Mungu amewaita mkusanye sadaka au muwafundishe watu wasiishi kwenye dhambi? Sadaka zitakuja tu. Kwani ng'ombe ukimlisha vizuri, mimi nafuga kuku kidogo, nikiwalisha vizuri nitapata mayai.
Sasa leo kanisa halilishwi, watoto wa Mungu hawafundishwi, watumishi hawana muda wa kumtafuta Mungu awape malisho ambayo yanahitaji. Siku moja Mungu aliniuliza, na kila siku huwa ninasema hivi, watumishi wangu wanapata wapi malisho? Sasa sijui alikuwa anafanya research, alafu akafikia mwisho akagundua kwamba kuna kitu kilicho ambacho hakiko sawa. Wakati huo ndio tu Mungu anaanza kunifundisha jinsi ya kufundisha watu wake. Najua alinikalisha darasani, akanifundisha mwenyewe jinsi ya kuanza na mahali pa kumalizia. Alafu alikuwa ananihoji maswali. Alikuwa mwalimu mzuri, Roho Mtakatifu. Hivi malisho yanatoka wapi?